A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Yaqulu al-haqqu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid: wama tadri an-nafsu madha taksibu ghada wama tadri an-nafsu bi ayyi ardhin tamut. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu anasema, na nafsi haijui itakachokichuma kesho. Nafsi haijui itafia katika ardhi gani. Mwanadamu anaweza kupanga mipango mingi na haishi kupanga. Hakuna aliondoka hapa duniani akiwa ameshamaliza mipango yake. Mwanadamu hupanga, lakini Mungu naye ukifikia wakati hupangua yale yote aliyoyapanga. Na sisi katika kipindi hiki cha ndani ya mwaka mmoja tumetokwa na wenzetu kadha wa kadha ambao tulikuwa tukisali nao hapa, ni marafiki zetu, ni ndugu zetu, na walikuwa karibu na sisi, na sasa hivi hatuna. Mwenzake alikuwa karibu sana ni Saidi Faru ambaye alikuwepo hapa, na kwa hakika alikuwa rafiki yake sana. Ameshughulika kiasi kikubwa sana kwenye maradhi yake, lakini vile vile hata baada ya kufa yeye amekuwa karibu kufuatilia tukio la aliyemuua bwana yule. Mimi nasema tu kwamba niwape pole kwanza kabisa familia ya marehemu Abdulbar Shekh Omar ambaye ni maarufu kwa jina la Kalambai, ndugu zake walomuuguza akiwemo ndugu yetu rafiki yetu Ahmed Nur, kwa hakika amepata msiba mkubwa, na ndugu zake wengine. Kwanza tunawapa pole wao. Pili, tunawapa pole wazee wote hapa msikitini kwetu ambao walikuwa ni mwenzao, akiwa naye karibu, rafiki wa ujanani mpaka wamekuwa watu wazima na yeye. Tunawapa pole sana.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Istamir inshallah. Allahumma salli ala Muhammad.
Wote tunawapeni pole mashekhe ambao walikuwa karibu sana na mzee huyu rafiki, mashekhe wote wote tunawapeni pole. Mmempoteza rafiki, mmempoteza mshauri. Lakini hata vijana, mimi binafsi hata wanangu nawapa pole, kwa sababu alikuwa rafiki sana wa vijana wangu. Sasa huu ni mtihani kwetu sote, lakini ni darsa kwetu. Mungu anasema mwanadamu hajui atachuma nini kesho, lakini hajui atafia katika ardhi gani. Mwenzetu ametuondoka, ametutoka akiwa Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu. Lakini nani angefikiria kwamba leo angekuwa ni mtu wa kufia kule na kuzikwa kule? Nani anayejua atafia wapi, atazikwa wapi? Nani anayejua kipande cha ardhi kitakachomsitiri yeye akishazikwa? Nani anajua? Na lau ungekijua ungefanya nini katika kile kipande cha ardhi ambacho itakuwa ni nyumba yako? Kwa Ni darsa kubwa kwetu katika kuhakikisha tunamrejelea Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuko katika foleni. Huyu mzee ana mambo mengi mazuri ya kusemwa ya wazi wazi, kila mmoja anayajua na mengine hatuyajui. Huyu bwana alikuwa mkarimu sana sana sana. Hotelini kwake ana orodha ya watu wanaokuja kula bure kila siku, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, anawajua na asiowajua. Wanakuja pale, ndio utaratibu wao, waje kula bure. Wengine ni watu tunakutana nao barabarani, wanaomba na kazi yao ni kuomba, wengine pengine hawastahiki, lakini kwake ilikuwa hapana, alikuwa hatizami faida. Na kila mmoja katika sisi mnajua chakula chake kilikuwa kinauzwa rahisi kiasi gani. Ni hoteli lakini anauza kwa bei rahisi sana, wala hatizami faida. 2000, 2500 mtu unakula chakula unashiba. Wanakuja watu pale, wanaingia wanakula na wanakaa kwenye meza, wala hawatengwi. Anaweza kuja mtu ni wazimu, ni mchafu, lakini anamkaribisha, anampa chakula. Walikuwa mkarimu sana. Ana watu kadhaa ambao walikuwa akiwasaidia katika familia zao, kila mwezi anawapa pesa. Tena wengine si Waislamu. Amekuwa akifanya hivyo. Mara nyingine anauliza swali, huyu nina haki ya kuendelea kumsaidia kweli? Lakini shekhe, acha niendelee kumsaidia. Na hakuwa tajiri, alikuwa ni mtu wa kawaida tu, wala alikuwa halimbikizi chochote kwamba ana akiba yake amewekeza mahala zaidi ya biashara yake. Katika makaburi yetu hapa Njiro, ilikuwa akisikia mtu amekufa, yeye ni wa kwanza kutaka kununua vifaa vya kumwandaa. Mabeleshi yale yote kishanunua, kishaweka wakfu. Wale watu wote wa makaburi wanajua kanunua, hajaombwa na mtu, kusanya amenunua makaburi. Ndivyo alivyokuwa bwana huyu. Ni mtu ambaye lau ukimwona na kitu tu, hata kama ni kalamu, ukamwambia nzuri, anakuambia chukua, atakung'ang'ania mpaka uichukue. Na ndivyo alivyokuwa. Sisi tukipika hapa msikitini, mara nyingi tunampa kazi ya kutupikia hapa msikitini, anaweka vitu ambavyo wala hatukukubaliana, ataongeza vitu, anasema ni sadaka yangu hii. Hasubiri kwamba kuna shughuli ya maulidi watu watangaze eti michango, atasema na mimi nimechangia maji haya. Ndivyo alivyokuwa bwana huyu kwa ukarimu. Lakini vile vile sifa ya pili, ana subra ya ajabu. Tunatakiwa tujifunze, ana subra ya ajabu. Huyu bwana ni mtu wa subra ya ajabu kabisa. Hata katika maradhi yake haya anasema sijawahi kuumwa hivi mimi, lakini kila mara anasema naweza nikaenda, naweza nikabaki, lakini yote sawa, mimi niko tayari, wala hakuna neno. Huyu bwana kafiwa na kijana wake, kijana wa umri huu, labda kama miaka miwili miwili na karibu mitatu iliyopita, ndio kijana pekee alikuwa naye, Hisham. Amekufa Moshi pale kwa mazingira tata, haijulikani amekufa vipi, akiwa shuleni. Amekwenda yeye na gari yake, amebeba mwili wa mwanaye, ameupakia nyuma ya gari, ameendesha, amekuja mpaka Arusha. Nani anaweza kustahimili kubeba mwili wa mwanaye peke yake na mkewe wa usafirishe ondoke? Mleta mwanaye mpaka hapa Arusha, kisha akaacha kufuatilia mengine yote, yashakwenda basi, yamekwisha. Alikuwa ni mvumilivu wa ajabu, alikuwa na subra ya ajabu.
Lakini pia mkweli katika kitu anachokiamini. Hata kama ni shekhe atakwambia, lakini shekhe, naona hivi na hivi na hivi. Hasiti kusema anachokiamini. Alikuwa ni mkweli wa hali ya juu. Hakubali kudanganya wala hakubali kudanganywa. Mtu anapima mambo, anapima maneno, anasema anachokiamini. Ni mtu ambaye kile anachokiamini hata kama watu wote watakwenda kinyume, madhali amekinai, alikuwa na msimamo wake. Jingine, upendo, upendo wa hali ya juu kwa watu. Tena hatofautishi dini wala madhehebu. Lakini mwisho kilichosemwa hapa, nidhamu. Yeye alikuwa hata akikaa hapa msikitini, mmemaliza shughuli, atakwambia Sheikh samahani, lakini Sheikh bwana, muda, kwa nini hatuendi hivi? Lakini Sheikh bwana, watu wanachafua sana, kwa nini hamfanyi hivi? Sheikh, kitu fulani huko chooni, mimi nitaleta kitu fulani tuweke pale hivi. Kwa hiyo kila mkimaliza shughuli, yeye akishaona kasoro atakuita pembeni akwambie, Sheikh, kwa nini siwe hivi? Kwa nini bwana, kuna watu wanawahi kazini, kwa nini msimalize muda huu hivi na nini wengine wawahi? Chakula namna kinavyogawanywa hivi, ingekuwa hivi ingekuwa vizuri. Kule msikitini naona pana chafuliwa sana, naona kuna watu wanapita huko, mimi nitaleta mlango nitafitisha kuzuia, sio kila mtu anaingia. Haya ndio maisha yake hapa msikitini, na ndivyo alikuwa akifanya. Pachikia mlango pale, weka, kafunga, sema sasa mimi naona salama. Huyu ndio mwenzetu aliyetutoka katika mazingira ambayo tunatarajia tutamuona huko inshallah, lakini kwa hapa duniani tayari pazia Mungu kishaliweka. Sisi wafuasi wa Ahlul Bait katika majalisi kama haya, msiba wetu mkubwa kuliko misiba yote ni wa familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thakafa ya Ahlul Bait katika historia yao, utamaduni wao, chozi ni sehemu katika matofali ya kujenga jamii ya Ahlul Bait. Ahlul Bait na jamii ya Ahlul Bait, jukwaa la kutoa chozi, mimbar ya kutoa machozi, atifa, huruma, sympathy na upole ni moja katika vyombo muhimu sana vya kuijenga jamii ya Ahlul Bait, kwa sababu kifo kwao hakitakiwi kipite bila darsa. Msiba wetu mkubwa ni ule uliompata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika familia yake, na huyu alikuwa ni miongoni mwa watu waliotoa machozi kwa ajili ya Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu ayafanye yale machozi ni shifaa kwake siku ya Kiyama kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alimlilia Mtume katika familia yake. Hakuna kifo kilichomhuzunisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama kifo cha familia yake kabla hakijatokea, na akalia na akahuzunika na wakamuona watu, na Mtume akawa awwal man sanna hadhihi sunna, sunna hii ya kulia kwa ajili ya kifo cha Ahlul Bait, Mtume ndio aliyoiasisi. Lakini machozi matupu hayana maana. Machozi maana yake ni kwamba sisi tujifunze kutokana na matukio. Hivi mnaona tunapungua? Mnaweza mkahesabu idadi ya wazee ambao tayari tumewazika, vijana ambao tayari tumewazika. Mnakumbuka? Je, hamuoni kwamba orodha hii inaendelea kuzidi na itaendelea kuzidi na tutasindikizana Mpaka ifikie mwisho. Sasa Mungu awape umri waliobaki, awape afya na uzima. Lakini hebu tizamini ile orodha, ni watu 10? Hapana. Ni 20? Hapana. Ni 50? Hapana. Pengine zaidi ya 100, sio? Kwa historia yetu tushawasindikiza na mzee Abdallah na vijana kina Abdurazak, tangu kina Ali Athmani Lundi, kina Abu Dharr, ambao tukitaka kuwataja hapa hatumalizi majina yao. Sasa leo tumekuja kumalizia Bwana Saidi Faru na mwenzake Abdul Barri Sheikh Umar. Kesho ni nani? Kesho ni mimi, kesho ni wewe. Hakuna anayejua. Moja hilo, hakuna anayejua. Namba mbili, ataondokaje? Nitaondokaje? Utaondokaje? Hakuna anayejua. Tuna uhakika tu kwamba kuondoka kupo, lakini kwa namna gani hakuna anayejua. Ataondokea wapi? Hakuna anayejua kwamba ni wapi utaondokea. Kuna anayetoka nyumbani hajui kwamba hatoiona nyumba yake tena, na kuna anayeingia ndani hajui kwamba hatotoka tena kwenye nyumba yake. Akitoka ni kiumbe mwingine. Hakuna anayejua. Na sisi sio lazima uugue uumwe. Kuna waliolala watu wakiamka yeye haamki, hao wengi. Kwa hiyo ndugu zangu, maumivu yetu kama alivyoumia Mtume kwa kufiwa vile vile yawe ni darsa, yatunyanyue daraja kidogo, kuona madhali jirani pamekuwa hivyo, basi mimi nishasogelewa. Mungu atufanyie tukio hili liwe ni darasa katika maisha yetu, liwe ni sababu ya sisi kubadilika zaidi, kumsogelea Mwenyezi Mungu zaidi. Lakini tuendelee kumuombea mwenzetu. Tutachukua muda kumsahau, lakini ndio ukweli kwamba hayupo. Basi tumuombee Mungu, tumuombee Mungu, tuhakikishe kwamba hatumsahau kama ambavyo alipokuwa mgonjwa tulikuwa tunamuombea. Ndugu zangu, namalizia kwa kurudia tena kwamba tunawapeni pole tena nyote nyote, poleni sana. Pole kwa wazazi, kwa ndugu na familia wote kwa tukio hili. Pole kwa kila anayemfahamu. Na sisi kubwa kwetu ni kumsomea dua na kumsomea Qur'ani na kumkumbuka kwa mazuri yote aliyofanya. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Wa ila arwahi almu'minina walmu'minat nuhdi thawaba surati mubarakati al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu min al-Qur'an al-Karim wa ma sallaynahu min salatin ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ma halalnahu min at-tahlil ila ruhi al-marhum Abdulbar Shekh Omar. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma inna la na'lamu minhu illa khaira wa anta a'lamu bihi minna. Allahumma innaka a'lamu bihi minna. In kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'alhu hufratan min hufari niranik. Allahumma alhiqna bihi salihin. Allahumma alhiqna bihi salihin. Allahumma alhiqna bihi salihin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.